Mmeona yale mambo yametendeka Nairobi na huko Mlima Kenya juzi, si mmejionea? Na hakuna jambo ama kitu cha dhamana kwa nchi kuliko amani. Kweli si kweli? Amani yetu na umoja wetu ndio nguvu kubwa kuliko nguvu zingine zozote tulizo nazo kibinafsi. Tukiwa pamoja tuko na nguvu zaidi. Si hata Waswahili watuambia umoja ni utengano ni udhaifu. Sababu hatutaki udhaifu, hatutaki maafa. Mimi ningewasihi wale ambao mmeona wanachochea vijana wetu, na nilisema tusichochee watoto wetu kwa vizazi. Mimi ni mzazi, wewe ni mzazi. Kweli si kweli? Kwa nyumba yako vile kwa nyumba yangu niko na vizazi tofauti. Tuko na wengine wanaitwa Generation X, ndio? Tuko wengine wanaitwa Millennials. Tuko na hawa watoto wetu wa juzi, si ndio? Na pia tuko na wale wadogo kabisa, sijui Gen Alpha, si wako? Hizo vizazi zote za watoto wetu, mambo ya muhimu sio kuambia watoto tuwagawanye kwa vizazi. Tuambie kizazi hiki nyinyi ndio mtafanya mapinduzi ya serikali. Kama kizazi chochote, hata sisi tulikuwako juzi tu, tulikuwa watoto wa university. Na tulikuwa tunasema kila siku Moi must go, Moi must go. Lakini wakati tulijua kujisajili kama mpiga kura, kutafuta uongozi ufanye mabadiliko yenye unataka kuona, that is how you change a country. You cannot change a country by seeking to overthrow governments, by anarchy, and what we have seen in Nairobi and in parts of our region in Mount Kenya is nothing other than sheer anarchy. Deputy President, sababu uko hapa, muko na jukumu kama serikali kuhakikisha hatuingii nchi yetu ama hatuingizi nchi yetu kwa mambo ya vita na vurugu za kisiasa, sababu wenye wataumia sana ni wamama, watoto na hawa wazazi na watoto wetu. Kweli si kweli? Wale wanachochea watoto wetu, naona wanachochea, mtu anaenda hapo dakika 5 anapiga picha, alafu anaenda anajifungia kwa nyumba yake Karen. Watoto wanaachwa siku mzima wakipambana na polisi. Mumeona ile uharibifu ya mali ya umma imetokea. Watu wanaingia kwa police station kuchoma police station. Wengine wameenda wakapora bunduki. Hapo Dagoretti wamevamia kituo cha polisi, wamepora bunduki. Station zingine wamevamia wakijaribu kuchukua mabunduki. Sasa tukauliza, jameni, maandamano tumeona Mombasa watu wameandamana asubuhi, ikafika saa 6 wakafunga maandamano yao, kila mtu akaenda nyumbani na amani. Sio ndio maandamano ya kisawa? Hii ya uvamizi ya police stations and government installations, Deputy President, that is anarchy and you must stop it by all means. Watu wa Kanyangi mnasema isimamishwe ama iendelee? Isimamishwe ama iendelee? Mnataka amani, anarchy na mauaji na vita ama amani? Nyinyi ni watu wa amani? Hebu nione watu wa amani kwa mkono. Bas.
Sisi sote tuko na uhuru wa kufanya maandamano. Katika katiba yetu, our constitution is clear, gives us freedom to picket. But there is no freedom without limits. Nyinyi mmeona kile ambacho kimefanyika. Maduka yamevunjwa vunjwa. Mali ya watu imeibiwa. Watu ambao wamefanya kazi, raia wa kawaida, kwa miaka mingi sana. Angalau Mungu awasaidie waweze kuanza kioski fulani pale ya kuuza soda, kioski ya kuuza nguo, kioski ya kuuza simu. Hizo vitu zote jana zimevunjwa vunjwa juzi. Umeona wameelekea pia wakachukua kupitia kwa goons. Vijana wengi wametumiwa kule Nairobi wakarep watoto wetu. Wasichana walikuwa wanaingizwa kwa motorbike, vijana wanakuja, vijana wawili watatu na motorbike, wanachukua msichana wanamweka kwa motorbike, wanakimbia naye. Vijana wametumwa katika police stations, wakaambiwa endeni mchome hii police station, mkimaliza yenda mchome hiyo police station.
Wengine hata wamejaribu kuchoma police station hapa Matuu, wengine wamejaribu kuchoma police station kule Emali. Sasa wewe unaenda kuchoma police station. Sasa ule askari pia ni binadamu. Yule askari anajaribu pia kuchunga sisi. Wakati wewe unaenda kulala usiku, unatarajia yule askari akulinde. Wakati wewe unaenda kuchoma police station, wakati wewe unaingia pale straight ahead, unataka kubomoa ile hamari, unataka kuchukua firearms, unataka kuchukua guns. What else is the police supposed to do so that they guarantee your freedom and at the same time they also guarantee safety of the other Kenyans? Jamani, vijana wanatumwa kwa police station, wavunje, wachukue guns, na wanatumwa na politicians. Yule askari yako pale ahakikishe umelindwa. Hawa wanataka kuchukua zile bunduki, jamani. Na yule askari ikitendeka mbaya, we lose lives of our people like we have done. How do we deal with this situation as a country? Na mjue vizuri sana kwamba hiyo maandamano ambayo mmeona, ambayo sio maandamano, it is anarchy, it is organized crime. Ni wale mmoja ambaye alikuwa deputy president wetu wa Kenya, ambaye alisema Wakamba hata wafai, hawapasi kupewa chochote, hawana shares, sijui mara hawapasi kupewa mabarabara. Na yeye sasa amekuwa mzuri sana, hata anaitana cousins, amekuja ameorganize vijana. Nimeona jana anapiga makofi, amesema vijana vile mmefanya ni vizuri sana. Wewe wakati umekuwa deputy president haukusaidia hawa vijana wapate kazi. Sasa ile kazi unataka wafanye ni kuenda kuvunja vunja maduka za watu jamani, na kurep watoto wetu. And you call yourself a leader. Na mimi nataka niulize hata viongozi wa makanisa tafadhalini. It is your time now to rise up and respond to this kind of nonsense that is being propagated by some of our political leaders. Na niwaelezee hawa wanasiasa ambao wanachochea vijana wetu waende wapoteze maisha yao, waende hata waharibu, wachome. Those are not your friends. A true friend wenu ni yule ambaye anakujali. Kama leo vile tumekuja hapa tukasema tutachangiana ndio tuweze kuinuana pamoja.
Kuna watu ambao wanachezea amani ya nchi. Na nyinyi mkienda msikize redio, ni kitu gani inaendelea kule Israel? Ni kitu gani inaendelea kule Iran? Mahali pale watu wanapigana, watu wale wanaumia zaidi ni akina mama na watoto. Na sisi akina mama tunataka kuambia wakabila wakiongozwa na Gachagua ya kwamba sisi hii ndio nchi ile ambayo tuko nayo na hatuna mahali pengine pa kwenda. Hatuna nyumba Marekani, hatuna nyumba South Africa, hatuna nyumba Dubai kama yeye. Sisi hapa ndiyo nyumbani na hatutaki nyumbani iharibiwe.